Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Divan Nyangi, zaidi ya yote nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Nashukuru kwa siku ya leo Bwana ametupa tukapate kushirikiana katika neno hili ambalo ni la mitume. Mitume, matendo haya yote yaliyotendwa na wanafunzi wa Yesu, so yakawekwa pamoja ili tukapate kujifundisha kwayo. Tunaona kwamba Kristo alipoondoka duniani aliwaambia kwamba kabla hajaondoka atakuwa na ahadi nao. Kwa hivyo ahadi hiyo waende waihubiri Yerusalemu. Na kweli walienda kuihubiri Yerusalemu, ambapo ni Roho Mtakatifu aliwajia na kila mmoja akawa na nguvu tofauti. Ndiposa walizungumza kwa lugha tofauti tofauti. Na baada ya kutoka hapo, wanafunzi hawa walitenda kazi nzuri ya kuponya wagonjwa na hata wakati mwingine wakaendelea kuihubiri Injili ya Kristo. Tunaona ya kwamba Wayahudi hawakupendelea jambo hili, iliwakwaza. Maana tukiangalia katika Matendo ya Mitume 4 tunaona ya kwamba kwanza walioshika Petro na pamoja na Yohana na wakawatia gerezani. Na katika kuwatia gerezani kwa sababu Masadukayo hawakupendelea kwa wao wahubiri ya kwamba kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo ile iliwatatiza sana na kuona ya kwamba hawa wanaleta habari ambayo itawakanganya Wayahudi. Lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa wanafunzi wahubiri Injili. Na tunaona ya kwamba tena hawakukomea hapo. Kiongozi wao ambaye alikuwa ni Herode aliendelea kuwatesa, sasa akawashika na kuwatia mmoja wao Yakobo gerezani, na kwa muda kidogo walimkata kichwa. Na akiona kwamba Wayahudi wamefurahia jambo lile, basi akaenda mbele hata kumshika Petro pia. Na walipokuwa gerezani Petro, wakati ule unajua Petro alikuwa katika hali ya majonzi ama hali ya kuona itakuwaje, lakini tunashukuru kwa sababu Bwana aliwatayarisha. Tukisoma katika Marko 13:9 hadi 11 tunaona ya kwamba vile alivyowaambia, nyinyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka nyinyi mabarazani na katika masinagogi, mtapigwa nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu kuwa ushuhuda kwao. Naona ya kwamba mfalme huyu kama vile Yesu alivyokuwa ameshawatayarisha mbele, akiwaambia kwamba mtapigwa na mtafanyiwa maovu kwa ajili ya jina langu, ajili ya kupeleka ushuhuda wangu. Ndivyo ilivyotokea. Kwa hivyo walimchukua Petro na wakamweka ndani, wakamchukua Yakobo wakamweka ndani, na baadaye walimkata kichwa. Wayahudi wakafurahi. Petro naye akachukuliwa pia. Katika hali ile, naye alikuwa anangojea kufanyiwa uovu kama huo huo. Lakini angalia malaika wa Bwana vile Mungu alivyotenda. Mungu alimpenda Petro, nao malaika wanaozunguka ili kuweza kukinga watu wa Mungu. Ataona ya kwamba malaika alikuja pale na Petro alipokuwa amewekwa katika minyororo ya jela pale, amefungwa, malaika Bwana alikuja na akampiga kifuani katika mwili wake na akaamka. Alipoamka, kitu alichomwambia cha kwanza, ondoka upesi. Nyororo yake ikamwanguka, na ilipomwanguka kutoka mikononi mwake akawa yu huru. Lakini katika hali ile Petro alikuwa anaona kwamba yuko katika ndoto, hakujua kwamba tayari malaika yuko pamoja naye na anamuongoza. Ndiposa aliondoka mpaka akaenda mpaka kufika. Kwanza alimwambia ondoka, ondoka upesi. Kitu kingine aliyomwambia ni jivike, jifunge, kavae viatu vyako. Kavaa viatu vyake na akamwambia tena vaa nguo yako, na akavaa nguo yake na akatoka. Walipotoka akiandamana na malaika, maana malaika alimshika mkononi, akatoka kwa ulinzi uliokuwa pale, na akatoka mpaka geti ya mwisho. Na mahali alienda kuachiliwa ni wali geti ilikuwa ya mwisho kabisa, ndiposa malaika alimwachilia. Ndiposa pale ufahamu wa Petro ukamjia kwamba kweli ametoka mahali pale na Mungu amemuondoa katika minyororo ile. Angalia alipoondoka na kufika pale nyumba, maana kulikuwa wenzake walikuwa wakiomba kwa ujasiri ili Petro akapata kufunguliwa katika minyororo ile. Najua ya kwamba ni hali iliyo ngumu kama ni mimi na wewe, lakini Bwana alitenda miujiza. Malaika wa Bwana alikuja akamtoa na akamshika mkono na akamtoa. Alipofika mahali pale nyumbani kuonana na ndugu zake, angalia ya kwamba yule wa kwanza kufungua geti hakuamini. Alirudi kwa furaha kuambia wenzake kwamba Petro yu mlangoni. Na wenzake walikuwa na tashwishi, akamwambia, je, unaota ama wewe una wazimu? Lakini sivyo hivyo, ile ni furaha iliyokuwa na kijakazi ile aliyokuwa anaitwa Roda. Na walipokuja kweli kuangalia, Ama Petro alipoendelea kubisha, wakaona huyu mtu tumeambiwa labda ni yeye, ndio akaenda kufungua mlango na wakampata ni Petro. Petro katika hali ile, wakaona ndugu zake vile wamekuwa na furaha, akawaambia tulieni niwapee ushuhuda, na akatoa ushuhuda wake vile Bwana alivyomtendea kumtoa katika hali ile pale gerezani. Tunaona kwamba ni furaha hata siku ya leo. Minyororo mingi imetufunga sisi kama Wakristo tunaojua ya kwamba tumeokoka, na minyororo ile imetufunga, shetani ndio ametufunga na minyororo ile. Ni mimi na wewe tupate kuondoka, tujifunge, tuvae viatu vya Ukristo na tutembee na ushuhuda, maana nguo ya wokovu ni ushuhuda wako. Nguo ya wokovu ndio hiyo ushuhuda utakaotembea nayo. Kwa hivyo mimi na wewe tuangalie kwamba tuko wapi, ili tukapate kuondoka katika minyororo shetani imetufunga, ili tukatembee ndani ya Kristo. Mimi na wewe tujue ya kwamba Bwana ana mpango mzuri katika maisha yako. Bwana ana mpango mzuri katika kuenenda kwako na kuishi katika dunia hii. Ni mimi na wewe tujue ya kwamba Bwana yuko pamoja nasi kila wakati na hata tuache mkono. Ametuzunguka na uwepo wake. Yaani Kitaita tunasema uria, umezungukwa na Bwana na moto unawaka katika kando kando yako. Shetani hata kufuata tena na kuweza kukutia katika hali ambazo za minyororo tena. Tuamini Mungu na tuseme ya kwamba Bwana yuko pamoja nasi kila wakati tunapoamini, tuamini na tuwe watu wa kuamini kwa dhati. Na mimi na wewe tujue kwamba Kristo vile Petro alivyoshuhudia yale ambayo yalitendeka, hata na wewe pia kwa maisha leo unaweza ukashuhudia yale Mungu amekutendea. Na tuombe. Mungu wetu, shukuru kwa kipindi hichi na kwa wakati Bwana uko pamoja nasi, tumesikia neno lako Bwana, tusaidie ili kila mmoja akaweze kusimama na vile Bwana ulivyomuokoa. Asante Bwana kwa kuwa ni Mungu mwaminifu na kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Kwa Kristo tunaomba kushukuru hata tukiamini. Amen. Mungu awabariki. Hebu ni